I came back to Kenya, alikuwa sawa for the 2 months hiyo za kwanza. Then the third month vile tulianza preparations za UK, akaanza kubadilika kiasi. Anakuja home late, ananipea excuse za ball as if I also don't watch ball. Me watch.
Kwani yeye ni fan wa?
He's a big fan of Manchester United.
Guy. Mtoto.
Sina kwambia alikuwa anakuja kama amechoka, hasimamishi, anakuja tu analala. Yani he has no time for me. Ikifika ni usiku, mchana ako sawa, usiku ndo anabadilika. The wedding planning has been going on since January, and of which amerudi ndo to wed in August. For that case, tukisha wed atakaa for like 2 months alafu arudi tena UK.
So,
Gavin, I love that man, guy.
No, is this person your first person, as in yule first lover?
He's the first person who has been serious with me. My parents have been very supportive to us. They bought us land somewhere. It's very good nisi disclose. And of which hiyo shamba alitubuyia tunalima hapo, and plus we have our mansion there.
Hello, hello guys, welcome to JTV. So guys, we are here now at the airport. Now, before guys we continue, ensure you subscribe, you like, you comment, and you can also share. So guys, yeah, I was invited by a very beautiful lady here.
Yes, I'm very beautiful. Thank you.
Yeah, so like she invited me, aliniambia nikuje airport, mi kuna mpoa wake mwenye anakuja. Hata nimesahau alikuwa anatoka wapi?
First of all, my name is Kimberly. Ama Kim kwa ufupi. Nimekuja hapa airport for my husband. Not just a partner, that's my husband. My lifetime partner. He traveled to the UK a year ago, courtesy of me and my parents.
Wow.
So I'm here to pick him after one year of waiting.
Asante sana. Unajua ile time yenye ulinitafuta it was like, ai, tena airport. Unajua saa zingine mtu akiniita lazima nijiulize maswali, but I came here. Na sasa tuko hapa hivi, utatuambia swa mbona uliniita hapa? Sawa sawa.
Yes, of course.
Yeah, ndo sasa tuendelee.
So, nilikuwa naona your YouTube channel, what you do, and I decided hata mimi I want to see.
You want to see?
I'm not sure kama niko hapa peke yangu ama tuko na wengine. A lot has been happening over that one year yenye amekuwa huko abroad. And I was thinking maybe if there is something, acheni nijue tu hapa before tufike home. Yeah, hajui anything about this, but I just want to know if niko peke yangu ama I was replaced.
Okay. So unataka ku sanitize in short.
Hey. I want him to be sanitized. Nijue kama nimekuja hii airport peke yangu ama niko na mke mwenza mahali, of which I'm not sure. I know Gavin loves me and I love him also.
Oh, anaitwa Gavin.
Yeah, anaitwa Gavin.
Oh. Wow, that is great. So what makes you feel like this person should be sanitized?
Well, for Gavin to go to the UK, si nimekwambia it's courtesy of me. So we met nikiwa UK at first, alikuwa hapa Kenya, we met online, tukapendana. Yeah, tukapendana hapo tu online.
Kumbe hii mapenzi ya online ni real.
Mapenzi ya online ni real, you guys. Online is real. Sasa nikakuja Kenya and we had to meet physically sasa. We made our own preparations, tukaenda kwa wazazi wake, tukaenda kwa wazazi wangu. He's a good man sana. So both of our parents know that Gavin ni wangu, mimi ni wake. Of which hadi wedding preparations ziko underway. That's why he has to come back here.
Okay.
Hata ndio maana niliamua nibaki nyuma, yeye aende UK atafute pesa.
Oh.
Mimi nibaki nyuma nipange harusi.
So ni wewe ulikuwa uende lakini
Mimi nilikuwa niende because I was there at first. Yeye alikuwa tu hapa Kenya. My parents have a lot of money. Those people have got cash, man. So I talked to them, nikawambia I think it's better Gavin akienda huko, then mimi nibaki nifanye preparations za harusi. Unajua bibi wa nyumba ndio lazima upange nyumba yako. Mbona akuja apate kama ni nyumba inamngoja, si apange.
Naelewa.
Yeah, so they pulled their strings and Gavin went to UK. Yeah, so niko hapa kumpick for that matter.
You have then a very understanding nini parents.
Yes.
Juu sasa ukiangalia kama wanaamua kusupport your hubby, si wewe urudi huko.
Si unajua the moment they support my hubby, that means that wananisupport pia mimi 100%. Cause ni mimi nilikaa na wao chini nikawaambia, "Mom and Dad, this is what I want for me and my husband." Though kiasi walikuwa wako sawa nayo, but I really tried kuongelesha and they said kama Hivyo ndo inakupendeza? It's okay, mbona si tukatae?
Oh, walikuwa wamekataa at first, but you could
Walikuwa wamekataa at first, but walimuona he's a good man. Tulienda mpaka kwetu nyumbani, walimuona he's a good guy, aliwaongelesha vizuri, the parents are also cool. Though kiasi kiasi mama yake, but hiyo si issue. Issue hapa ni mimi na Gavin.
Okay. So bado kuna swali yenye niliuliza but hujaniambia. What makes you feel like this person should be sanitized? Eh?
Well, before aende UK, we had to stay here kwanza hapa Kenya before aende. And hiyo one year.
Hiyo one year.
But kiasi mambo haikuwa sawa, he would come home late, stories za mechi, ai. Yeah, amechoka daily.
Ah, acha. Kwani time yenye ulitoka UK na akaland bado uligundua mechi ilikuwa chini ama
Hapana, ikuwa like nini immediately hivyo.
eh?
At first when I came back to Kenya, alikuwa sawa for the 2 months hiyo za kwanza. Then the third month vile tulianza preparations za UK, akaanza kubadilika kiasi. Anakuja home late, ananipea excuse za ball as if I also don't watch ball. Me watch.
Kwani yeye ni fan wa?
He's a big fan of Manchester United.
Guy.
Imagine anakuja kwa nyumba ikifika ni story ya kitanda.
So elewa tu.
Pia mimi nilikuwa nataka nishughulikie. Unajua nimetoka UK hata mimi. I've been in UK for the last 5 years before nirudi, and I was like, I need a guy you. I need a guy, man. So mi kukuja hapa naona ai kiasi hapana. But nilisema tu ni sawa. And then also nilikuwa nataka akienda aniache at least kama niko na mtoto nilee. Hiyo one year akikuja tunasonga tu na harusi and we build a family together.
Kwani kulienda aje juu ya hiyo mtoto?
Sina kwambia alikuwa anakuja kama amechoka, hasimamishi, anakuja tu analala, yani he has no time for me. Ikifika ni usiku, mchana ako sawa, usiku ndo anabadilika.
Ah, hey.
So nikakuwa like, things are not going on well. Plus nilisema tu hapana, maybe things are going to change hapa hivi mbele, of which alienda hadi UK and pia vitu zikabadilika akiwa huko. Calls hakuna, ananipigia tu mara moja moja, he claims he's busy. As if mimi sijakuwa hiyo UK, I would like give up everything ndo niongee na yeye. But yeye hata ile tu sekunde ya kusema hi, leave alone hata kucall, just typing hi, hana hiyo masaa. Hey, we were in touch, yes, but ilikuwa mara moja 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 na sijapendelea hivyo.
Okay, ukimuulizia mbona hakukupea mtoto before aende, alikuwa anakuambia aje?
Story ya mtoto aliniambia he's not ready. He said he's not ready, ningoje arudi tufanye harusi kwanza ndio tuanze kufikiria watoto.
Okay.
And of which I respected his decision. Unajua mkiwa couples lazima urespect decision ya mwenzako. Na sijui anaogopa nini. Unajua mimi wanafikirianga madem ndo anaogopanga watoto. But in this case ni mimi nimetaka huyu mtoto. I don't know why he's scared. Pesa zinatoka kwetu na kwangu. I've worked for those five, like the last 5 years in the UK, so I have money. I can take care of this kid. Yeah, naogopa.
So wewe uko sawa tu.
Niko sawa, I am loaded with money.
Wow, that is great. At least unajua mwanaume akiwa huko nje akijituma inakaanga sawa.
Nilitaka pia ajitume, asikae tu angoje zangu. Though I also send him money hata akiwa huko UK.
Ah, serious?
Serious.
Ai we, wacha mchezo.
That shows how much I love my Gavin. I love that man, guy.
No, is this person your first person, as in yule first lover?
He's the first person who has been serious with me.
So kuna wengine but walikuwa jokers.
Those ones were just jokers. They wanted to eat my money, but at least Gavin has showed some little seriousness. Yeah, ametaka msee wa kusettle, of which pia mimi nataka kusettle na mtu.
Ah, ndo maana ukasema hii ni
Ndio maana nikasema hii acha nishikilie with my whole fist.
Okay. That is great. So like the relationship between you and parents wake imekuwaje?
The relationship between Gavin's parents and I iko poa sana ikifika ni kwa baba yake. Unlike the mother-in-laws na daughter-in-laws. Most families hawapatanangi, but sisi si ati hatupatani, ni vile kiasi tu naona something is not going on well hapa hivi. But me and the dad, we are cool.
Oh, so dad yeye ana shida sana.
Me and the dad tuko sawa, but the mother kiasi, of which I don't give a fuck about that. Mi bora ni relationship yangu naangalia.
Wow, that is great. So anything that you have been doing with this man, unajua sasa tupe background information pia.
Well, we have a house. We built it, a mansion, not even a house. My parents did build that house for us.
Oh, mmeibuild ushago kwa kina Ndume ama?
My parents have been very supportive to us. They bought us land somewhere. It's very good nisi disclose. And of which hiyo shamba walitubuyia tunalima hapo, and plus we have our mansion there.
So wazazi waliwashughulikia mkapata shamba.
Yeah, wazazi wangu. These people have got money.
Kwani hawakuuliza huyu ndume ako na nini?
Hapana, hakuna stori za ndume akona nini. Sasa ndume akuja na pesa, mimi nikuja na pesa. Pesa zitakuwa nyingi and we will waste the money. So si tutumie tu yangu. Hapa ni mapenzi naongea.
Okay.
I decided tutumie tu yetu. Plus my parents are very good people.
So
They are very generous. Walisema tu, "Oh, our daughter, if this is what you like, this is what you love, this is what you want, twende nalo." Yeah.
Are you the only child ama ni?
I'm not the only child. I have siblings, but I'm the favorite.
Yeah,
Hata niseme mimi ni favorite. Hata wale wengine, my parents do the same for them. Yeah. Lakini sasa unajua ikifika kwangu naona they've done a lot, of which bado si a lot.
Bado una expect more.
It's not that much. I'm still expecting more from them. Ah, waliniambia anything, you just come back to us.
Wow, that is
You're our daughter. We rudi home, we are your parents. Eh.
Yeah, so wewe mwenyewe unataka tufanyie hii loyalty test hapa ama kwingine?
Sitaki tuende mbali. Nataka hiyo loyalty test ifanyiwe hapa. Ndio kama ni mimi na Gavin tutaenda straight home with my husband. Kama ni mimi na Gavin and some other person, hapo ata choose. Nataka tuifanyie hapa. Nataka nitoke hapa nikijua I am Gavin's wife. Tunaenda kufanya harusi because the wedding planning has been going on since January, and of which amerudi ndo to wed in August. For that case, tukisha wed atakaa for like 2 months alafu arudi tena UK.
So amekuja tu juu ya wedding peke yake.
Yes, I want a ring. Nataka ring.
Guy, aki mapenzi.
Hamuoni kama my fingers ziko bure haina ring?
Kwani sisi wengine tuko na akina nani hapa hivi?
Mi sijui mko na kina nani, mi niko na Gavin na niko na pesa.
So umesema tuifanyie hapa hivi, si ndio?
Tuifanyie tu hapa.
Aha.
Of which niko sure Gavin is not a cheater. Gavin ako pure. But I just want to see. I just want to see how pure is he. 'Cause pia sijakaa na yeye sana, nilikaa na yeye one year nikitoka UK, then the next year aka travel. I just want to know what has been going on kwa life yake.
So hii time yenye mlikuwa nayo hujaona?
Hiyo time tumekuwa separated. I want to know what is happening in his life.
Also hujaona red flags zozote?
Red flags zimekuwa. Si nikikwambia kwanza kwa story ya communication, mi napenda mtu wangu. We talk. Because at first we were even talking through video calls, direct calls. Sometimes we were even talking tukiwa naked kwa hizo video calls.
Guy.
Yeah, it was happening. But all of a sudden things changed. Hana masaa.
Ana masaa yako.
Hana masaa. The same same job he's doing over there is what I was doing. So I know time yenye mtu anakuanga free na time hayuko free. Yeye hiyo time yeye anakuwa anafaa kuwa ako free, ndio yeye hayuko, ako busy, and I thought it like, no, there's something wrong going on over here. Eh.
So you want to confirm whether this person is loyal?
Nataka tu confirm. Sijataka kumuuliza kwa atafeel ni kama I am insecure. I am not an insecure girlfriend or wife. I'm not even a girlfriend. I'm a wife since nimepelekwa mpaka kwao nyumbani. Eh.
Oh. Oh, wow, that is great.
Yeah.
So, before we end this part now, eh? Yeah, ni nini unaweza taka kumwambia? Yeah.
Kwambia Gavin.
Nini unaweza taka kumwambia sasa kama mpoa wako?
Nimwambie kwa kamera?
Yes, sasa si unajua yeye hata kwa hiyo time ingine tutamwekea tu aangalie.
Okay. Okay. So mtamwekea angalie. So hi Gavin. I can't wait to see you. Leo usiku ni mimi na wewe na hiyo kitanda.
Okay.
So I hope you're ready. I've prepared very nice food for you. I hope you're ready. And nakupenda.
Kwani hiyo food ni ya bed ama ni unajua?
Kuna food ya bed na kuna food ya meza. So atachagua anaanza na gani? Kama atachagua ataanza na mimi ama aanze na chakula. Ni yeye anachagua, still the choice is his. But bora akwe amefika hapa, I'm just waiting for him.
Okay.
Niko na haraka sana, hata sijui atafika saa ngapi. Guy, what's the time?
But don't worry. Sawa sawa. Yeah, wacha tumungoje basi. So to our viewers there guys, so ensure you subscribe, you like, you comment, and you can also share this. Wacha tungoje. Naitwa?
Tungoje Gavin.
Gavin. Yes. So wacha tumungoje guys. Keep in touch.